Kishimba, utufungie uchangiaji wetu.
Ya, asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na watendaji wote wa Idara ya Madini kwa kazi nzuri wanayofanya. Mheshimiwa Spika, mimi ninayo shida kubwa sana kwenye mgodi wangu wa Buzwagi. Mheshimiwa Spika, mgodi huu unaenda kufungwa au kufukiwa. Mheshimiwa Spika, mgodi huu juzi kwenye ziara ya makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Naibu Nyongo alikuwepo na mawaziri wengine. Meneja wa mgodi alituarifu kwamba mgodi ule bado una balansi ya dhahabu aunzi milioni 1. Mheshimiwa Spika, aunzi milioni 1 Mheshimiwa Spika ni sawasawa na kilo 31 za dhahabu. Anachodai meneja wa mgodi ni kwamba gharama zao ni kubwa za uzalishaji, na kilo 31 Mheshimiwa Spika ni sawasawa na dola bilioni 1.200 ambao ni sawa na trilioni 28. Ni kweli tukubali kwenda kufukia mgodi wenye dhahabu ya trilioni 28, lakini sisi tuna uwezo wa kufunga mto Rufiji tukapata umeme. Mheshimiwa Spika, lawama lazima tuitupe tu kwa wataalamu wetu. Ukweli ni wavivu wa kufikiri. Hauwezi ukaletewa ripoti Mheshimiwa Spika na mtu mmoja mwenye mgodi akafukia mgodi wako wenye thamani ya trilioni 28, na wewe una shida ya standard gauge kujenga, wewe uko tayari kuziba mto Rufiji. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Serikali kwenye sheria yetu mpya ana asilimia 16 mle ndani. Ina maana na serikali atapoteza kodi, tutapoteza. Lakini alichosema meneja wa mgodi Mheshimiwa Spika ni kwamba gharama zao ni kubwa. Sasa mimi niombe kwa Mheshimiwa Waziri au wewe Mheshimiwa Spika utusaidie, iundwe tume ndogo iende kaangalie gharama za uzalishaji za mgodi huo, zile ambazo zinaweza kuondolewa ziondolewe, lakini serikali upande wake pia ifikirie, manake TANESCO Mheshimiwa Spika anapata bilioni 2 kwa mwezi, TRA anapata na yeye zaidi ya bilioni 20, idara ya maji tunapata zaidi ya bilioni 4. Hawa kama wanaweza na wao kupunguza taarifu zao, badala manake kama mgodi utafungwa hata hizi taarifu zao hazitafanya kazi popote. Kama wanaweza wakapunguza ili tuunusuru mgodi huu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiongea mara kwa mara, lakini bado mimi na wasiwasi kwamba wataalamu wetu ni wavivu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, la pili ni swala zima la madini Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, utajiri wa Waarabu ni mafuta, na Waarabu wamepata utajiri wa mafuta ni pale bei ya mafuta inapopanda, lakini sisi tunayo dhahabu. Wahasibu wetu wanachanganya kati ya hesabu ya kiwanda na hesabu ya maini Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, dhahabu haipandi kwa ajili ya gharama ya uzalishaji. Dhahabu inapanda kwa hali inayoendelea duniani. Kama kuna hofu au tatizo lolote Mheshimiwa Spika, dhahabu itapanda. Sasa nachojaribu kujiuliza hapa, na nafikiri Mheshimiwa Waziri itabidi hapa nishike shilingi ili tupate ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, bei ya dhahabu mwaka 2008 ilikuwa gramu moja ni dola 40, ambayo ni kama aunzi moja dola 800. Leo ni dola 60. Lakini gharama za uzalishaji hazikupanda. Maana yake raw material ya dhahabu Mheshimiwa Spika ni mawe ambayo ni asilimia 70. Kilichoongezeka hapa hakikuongezeka kwa sababu ya gharama ya uzalishaji, kimeongezeka kwa sababu ya demand duniani, tofauti na kiwanda Mheshimiwa Spika. Serikali ya Tanzania Mheshimiwa Spika, kama wahasibu au wataalamu wetu watakubali, tuna utajiri mkubwa sana pale bei ya dhahabu inapopanda. Ile pesa Mheshimiwa Spika sio pesa ya mwenye mgodi, wala mwenye mgodi Mheshimiwa Spika hawezi kuidai. Hawezi kuidai kwa sababu hata dhahabu isipopanda yeye anaendelea na uzalishaji na faida anapata. Waarabu wametajirika Mheshimiwa Spika ni pale bei ya mafuta inapopanda duniani. Ile tofauti inatakiwa kuwa yote ni mali ya serikali, sio mali ya mwenye mgodi.
Maana yake hiki ni reserve ya ile nchi, ndio faida yake iko hapo. Lakini wataalamu, Mheshimiwa Spika, naona bado linawapa shida sana swala hili. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba niungane kwenye swala moja na Mheshimiwa Heche. Mheshimiwa Heche amesema, Mheshimiwa Spika, ni kweli ile migodi haijawahi kutulipa service levy yetu mpaka sasa hivi. Na service levy hiyo anayoisema Mheshimiwa Spika inahitaji ufafanuzi kidogo. Ni kwamba hizi maini zote zilizoko Tanzania zina bima tatu, Mheshimiwa Spika. Zina bima ndani ya dhahabu inapokaa, zina bima ya mgodi mzima, zina bima zinapotaka kwenda kukopa benki, maana zote zimekopa benki lazima ziweke bima. Kwa hiyo zina bima tatu. Bima hizi Mheshimiwa Spika zimelipiwa Ulaya kweli, lakini kwenye taarifa ya TRA wamededuct kama cost. Kwa zile pesa tunatakiwa sisi tulipwe service levy yetu ambayo ni 0.3, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hii pesa Mheshimiwa Spika sio ya mgodi, ni ya yule mtu wa insurance ambaye yupo, ni watu wa mgodi tu kutuambia kwamba ni huyo hapa na invoice tumpelekee, sio mali ya mgodi hata siku moja. Na hawa watu wa insurance Mheshimiwa Spika hawajawahi kujulishwa, mimi ninavyojua. Hawawezi, watakataa kwa sababu gani? Hawajawahi kulipa kitu chochote, wana benefit wao. Ingetusaidia sana kama nilivyosema Mheshimiwa Heche na Mheshimiwa Msukuma kwamba ni vizuri watusaidie. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.